Bwana Bigi, alama tatu tumezishuhudia hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa zikisalia kwa mnyama. Boli vipi? Tumeliona?
Target ni pointi tatu. Kila siku napenda kusema kwamba tunakuja uwanjani tukiwa kama mashabiki kuja kupambania, kushangilia, kusapoti timu yetu, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na ushindi ndio unazalisha pointi tatu. Kwa hiyo kikubwa kwamba game imeisha kwa ushindi wa goli moja tulioupata, lakini target kubwa ni pointi tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Tunaendelea na mapambano kwamba uhaba wa magoli, mimi na imani kama kila siku nazidi kuongea, nadhani kwamba hata viongozi nao wanaona kwamba ukata labda uhaba wa magoli kwamba wataufanyia tu ufumbuzi, maboresho yatafanyika, nguvu itaongezwa. Nadhani migoli mingi miatriki kibao tu inakuja.
Una matumaini hayo kwamba goli nyingi zinakuja mbeleni, lakini tulizishuhudia hizo goli nyingi hata kabla ya sasa.
Yeah. Yeah.
Pengine cha tofauti kiko wapi hasa unaona kwenye kikosi hiki cha Simba ile ile chini ya Mgunda?
Tofauti kama unavyojua kwamba hususan timu yetu sasa hivi kwanza inaandamwa na majeruhi. Hilo kwanza ni sababu ya kwanza. Ya, inaandamwa na majeruhi pia na timu la, kutokana na ratiba ilivyokaa na timu zinazokutana nazo pia nazo ni timu ambazo zina wachezaji wazuri zinakuja kupambana, na ndio maana unaona kwamba tunapambana kwa hali na mali, tunakosa ushindi, tumepata sare, tunapata ushindi lakini wa goli moja kutokana na aina ya timu tunazocheza nazo. Lakini mimi na imani kwamba timu hii tukipata timu ambayo imekuja katika mfumo wetu, siku wamekuja atakula goli tano kama alivyokula Mtibwa na wengineo watafungwa. Kwa hiyo nipende kusema kwamba ndiyo timu yetu kama nilivyosema na naendelea kusema ina mapungufu na inatarajiwa kufanyiwa marekebisho ili kuendelea kwenda kufanya vizuri huko tunapoelekea katika mashindano ya kimataifa na ligi katika msimu unavyoendelea. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba maboresho yatafanywa, nguvu itaongezwa kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji wetu. Hata ndugu Ahmed nimemsikia akizungumza kwamba wiki hiyo atatambulisha tena kocha wa viungo na pia wataboresha benchi zima la ufundi. Lakini pia nina imani kwamba katika dirisha dogo viongozi wetu kuna baadhi ya sehemu watarekebisha tu. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba mimi nasema kwamba Simba yetu iboreshwe, na pia naambia wana Simba kwamba tukae mkao wa kula. Timu yetu ni nzuri na itaboreshwa, itakuwa bora zaidi na magoli mengi yatafungwa na mpira mwingi sana utapigwa. Mimi na imani kwenye hilo, viongozi wa Simba wako makini na wanaelewa na wanaona na wanaweledi. Ikitokea wamekosea basi wako vizuri sana kwenye kujirekebisha na kuweza kurekebisha wapi walikosea. Mimi na imani kwamba marekebisho ya dirisha dogo, mimi na imani timu yetu tunakwenda katika mashindano ya kimataifa, tutakuwa bora zaidi ya hapa tulivyo sasa hivi.
Umemaliza.
Nashukuru sana.
Bwana, shukrani sana.